Nyaka nene mama nyuola pok aneno makama.
My name is Erick Okioma. I'm a member of Nelson Mandela TB HIV Information CBO. We are based in Nyalenda. Today we are distributing condoms, and we are also identifying new condom distribution points. This is a way of preventing new infections, including STIs and others like early pregnancies. The places where we are taking these condoms, the new pickup points, mostly are places where everyone in the society frequents.
Anabiro wer, anating' dwonda malo, makata piny duto dagi, anayorgi ayora.
Zimeisha na mjakuja kutuambia ama mjakuja kuchukua. Eh? Omer. Girumo. Koro watim nade? Kawa kawa iketa keta ka. Ana keta keta ka. Keta keta kumi, weka tu pale wewe unaweka. So this is one of our distribution points. So like if they get finished, we refill, ama they tell us and we come and do it. Yeah. And again, as you realize, they are just some, they are young boys. Yeah. And this is what pays their rent. As a community-based organization, we realized that we could distribute this point using condoms using the kinyozis. The kinyozis are where people go. Most people go there for services, to have their hair cuts, and everyone goes there. And they are just open places where people can ask for condoms. Mbona mjamaliza hizi? Ama zile ziliwapea nyingi wakati ule? Eh?
Sasa unajua sasa hapa kwa vijana sasa wakikuja wanapata njia mzuri ya kuomba condoms, ama hawaoni ati wameenda ku mtu anaona ati wameenda kuchukua, wamekaa wamejificha kidogo. Wanafurahia sana, hata wanasema tu kaa ingekuwa vizuri pia mask pia ingefanyiwa hivi. Box moja kama wiki inaweza enda haraka, inaendanga haraka kama wiki hivi box moja nikaa wamemalizia. Hata kuna wengine wanakuja wanataka tu tuwapatie tu box mzima, tunawaambia hizi box kuna venye mna count tena. Sasa mtu akikuja kuna vile anapatiwa, si box.
The uptake is very high. They've also, some of the places we've also collected information that some women are also asking for whether they can get a female condom.
Asango nini? Asango malamu. Abeni nyakwar jobilo. Oh.
Today we were distributing the both male and female condoms, and so far we have visited 3 kinyozis, and I think we have reached quite a number, because we've interacted also with the clients who are being shaved, and we have shared information with them too. This strategy is good, distributing the condoms in the kinyozi and even the salons, because in the kinyozi we find different people, you see, both male, female, even the young, the old, all of them come to the kinyozi. And like the specific areas, like the bars, the washrooms, where you like, for example, you cannot find a pastor in a bar. So the information will not have reached him, but at least the kinyozi it's somehow general.
Kwa kinyozi tunakutana na watu tofauti tofauti. Kuna wazee, kuna vijana, kuna wamama, hata kuna pastors.
We also want to come up with ways how they can also help in mitigating COVID by having the washer and things that what they need for the buckets and the rest, and also ensuring that they are also equipped in terms of passing information.
Nikishawafanyia service ya kinyozi, nitawa introduce kwa nitawaambia niko na bidhaa hapo za condom free, of course ni free. Out of natural experience, sijatrainiwa.
Okay.
Kwa jina ni Ruben Oyamo Lwanga, nafanya kazi ya boda boda. Hii ni male condom. Tunaenda kutumia kwa public toilets. Na hiyo public ni mahali wanaume wanapatikana wengi sana. Sasa inaokoa hao kwa kutumia hizi vitu kwa free. It is a free now. So haifanyi wakuwa na expenses ile saa ile wanapokea hizi vitu. Sasa inafanya tena nakuwa na customer mingi ili wakuje wanitembelee kwa hiyo public toilet. Saa ile wameoga wanachukua kidogo, kwa sababu ni mahali wanachukua peke yao, si ati kuambia wanataka hii na hii. Sasa wakichukua, mtu anaweza weka moja ili anaenda kuokolea naye. Sasa hapo pia hii kitu imesaidia hiyo area kuzuia mambo ya ukimwi yenye ilikuwa inazuia au inakuwa mingi kwa hiyo area. Sasa wanaume saa hii wamekuwa very safe ikiwa wanakuwa na hii. Inaenda kwa wiki moja imeenda kabisa, kwa sababu mtu anachukua tu kile chenye anaenda kutumia saa hiyo. Yeah. Kesho pia anajua anapatikana pale, anarudi tena. Hakuuzi. Hii inakuwa public, sasa haikuwa ya government, sasa haiuzwi, inakuwa free.
We can also link up with other providers, and since we are networked, that would be able, this one now becomes as an enabler to reach out on anything you'd like to get, and even in issues around emergencies. It can be issues of care, it could be mitigating something to do with the issues around GBV. And we've distributed 4,000 male condoms and a few of female, but female condoms are not much. We can say that we've distributed about 200 or 300. It's also helping us identify hotspots. There are places where people pick them very fast, and there are places where they are slow. Yeah? And that is also helping us in terms of programming. It can inform, and I think that also puts us whereby we need to do further queries.
Some of the challenges that they have, first, the young people, they are afraid to come out. Now that fear is what we are trying to move it out of them, so that at least, as you have seen, they are freely picking the condoms that will help them prevent the HIV AIDS.
Currently, we have a database of people in various places, in wards, in villages, particularly the ones who have smartphones. And they are able to give information to a central point, whereby we are able either to respond or give out information on any update based on access, based on availability.